Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna kamsemo fulani hivi huwa kanasema like father like son, ikimaanisha kwamba kama baba kama mtoto. Na hii kitu inadhihirishwa kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye leo hii anadhihirisha huu usemi au anakaribia kudhihirisha huu usemi ambao umekuwa ukitumika sana kila siku kwenye maisha yetu ya kawaida. Hii inatokana na Harmonize kunyemelea rekodi ya Diamond Platnumz ambaye anaishikilia mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Kama ulikuwa haufahamu ni kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ndiyo msanii kutoka East Africa mwenye video yenye watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na si mwingine bali ni wimbo unaofahamika kwa jina la Nana ambao waliufanya na Mr Flavour, ambao mpaka sasa una watazamaji zaidi ya milioni 53 kwenye mtandao huo wa YouTube. Sasa siku ya leo Harmonize anaonesha kunyemelea hiyo rekodi ya Diamond Platnumz baada ya ngoma yake ya Kwangwaru ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz kufikisha watazamaji milioni 50 kwenye mtandao wa YouTube. Hii inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi kuna utofauti wa watazamaji 300 tu kwenye mtandao wa YouTube ili Harmonize aweze kuifikia rekodi ya Diamond Platnumz ambayo anaishikilia mpaka sasa hivi. Na ukicheki hata kwenye rekodi ya subscribers ndo kidogo amemwacha mbali zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ana subscribers zaidi ya milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube na Harmonize ana subscribers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. So kama ulikuwa haufahamu, nimekusanua kupitia e-trending ya Rick Media ni kwamba Harmonize mpaka sasa anainyemelea rekodi ya Diamond Platnumz ya kuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye platform ya YouTube. So mpaka sasa Harmonize ndiyo msanii wa pili kutoka East Africa ambaye ana watazamaji wengi zaidi kwenye platform, ana wimbo ambao una watazamaji wengi zaidi kwenye platform ya YouTube. You can drop your comment hapa chini. Haya ni maendeleo ya muziki wa Bongo Flava. Rekodi nyingi zinatoka Tanzania. Ukizungumzia rekodi za East Africa hasa za kimuziki zinatoka Tanzania. Lakini kwa Afrika tunaongozwa zaidi na watu kutoka huko West Africa, kina Wizkid, kina Davido ambao mpaka sasa hivi ndio wana rekodi zao kubwa tu kwenye mtandao huu wa YouTube. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.